Na ukiangalia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uganda, namna ambavyo anaiseti timu yake kwenye pale ambako wanakuwa katika zile dimension za kiushambuliaji, anapenda timu yake ishambulie kupitia pembeni ya kiwanja zaidi, kwa maana ya kuutanua ule ukuta wa walinzi wa timu pinzani wawe na distance kubwa ya kukaba, ili zipatikane nafasi baina ya beki wa kati na mabeki wake wa pembeni, kwa maana kuna nafasi ambayo inapatikana kati ya beki namba 2 na beki namba 4 na kuna nafasi ambayo itapatikana baina ya beki namba 3 na beki namba 5. Kwa hiyo analazimisha kuwatanua, kuwavuta ili nafasi zipatikane kwa ajili ya washambuliaji wake, kwa maana ya namba 9 na namba 10 waweze kupata mipira ya pili itakayodondoka waikute ikiwa katika maeneo ambayo ni salama. Hapa namzungumzia mshambuliaji aliyeanza kwenye mchezo wa leo, Ssemugabi. Lakini unakuja kumwangalia kiungo namba 10 wa Uganda ambaye ni Serunjogi. Serunjogi amekuwa na uwezo mzuri wa kuskani, na huyu hapa ni pasa mzuri kwa sababu ana uwezo wa kujua nafasi anayocheza kiwanjani, ndio maana amekuwa akitengeneza nafasi nyingi. Changamoto kubwa ambayo Uganda wamekuwa nayo kwa siku za karibuni, hawana yule Emmanuel Okwi, mchezaji ambaye ataweza kuweka mpira kimiani mara kwa mara. Uganda sasa hivi changamoto waliokuwa nayo, wanamkosa Kiiza, mchezaji ambaye katika nafasi tatu ana uwezo wa kuconvert nafasi mbili akazibadilisha kuwa magoli. Wamekuwa wanatengeneza nafasi nyingi, lakini changamoto ni namna ya umaliziaji wao wa nafasi. Kwa hiyo unakuja kuangalia mtu mwingine ambaye anaonekana tishio kwenye kikosi cha Uganda ni Allan Okello. Idi Mpoma alimtaja mwanzoni kipindi anaanza kuongea. Allan Okello mmoja wa wachezaji ambao wamedumu kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda kwa muda mrefu, na leo hii ndo amevaa kitambaa cha unahodha kama kapteni. Anaingia kiwanjani kwa ajili ya experience yake kubwa aliyokuwa nayo. Michezo mitatu ya mwisho ambayo Uganda wamekutana na Algeria, Uganda amepoteza michezo yote. Kwa maana alipoteza 2-1, akapoteza 2-0, akaja akapoteza 2-0 pia. Allan Okello katika michezo yote yeye alikuwepo. Hii inazungumzia mchezo mmoja ni kwa ajili ya kufuzu AFCON ambao wamecheza home and away, lakini mchezo mmoja ulikuwa ni kwa ajili ya maandalizi ya kufuzu kuelekea kombe la dunia. Allan Okello alicheza katika michezo yote. Hii inakuonyesha nini? Nimeitaja hii michezo ya nyuma mitatu iliyopita kumuhusisha na Allan Okello kuonyesha ni mchezaji ambaye amedumu kwenye kikosi cha The Cranes kwa muda mrefu. Ana experience kubwa ambayo anaenda kuiambukiza kwenye hichi kikosi. Sasa hivi ukifuatilia mashindano hapa yalipofika, hii michezo ambayo tayari imechezeka, utashuhudia au utagundua kwamba mashindano haya bado hatujaiona timu ambayo inaweza kufunga magoli zaidi ya mawili kwenye mchezo mmoja. Kwa maana Tanzania walishinda 2-0, ndio ushindi mkubwa mpaka sasa hivi kwenye mashindano. Unakuja unakuta ushindi mwingine wa 2-0 ni wa jana ambao Morocco kaupata 2-0 dhidi ya Angola. Lakini michezo mingine unaona ni sare 0-0, goli moja ndio ushindi ambao unapatikana sasa hivi. Hii inakuonyesha tafsiri gani? Timu nyingi zimejiandaa kuelekea kwenye haya mashindano. Wanaweza kujilinda vizuri, lakini pia kwenye kushambulia ndio imekuwa changamoto. Sio kwamba ni changamoto ya safu ya washambuliaji ambao wanacheza katika zile nafasi wanashindwa kufunga, lakini angalia hata ule mchezo ambao utaisha 2-0, mfano kama mchezo wa jana wa Morocco, ulishuhudia golikipa wa Angola akifanya kazi kubwa kuokoa, walinzi wakifanya kazi kubwa sana kuwazuia Morocco. Mchezo wa Tanzania ambao uliisha 2-0 dhidi ya Burkina Faso, uliona kazi kubwa aliyoifanya golikipa, lakini pia walioifanya walinzi. Kwa hiyo timu nyingi zinaonekana kwenye haya mashindano zinakuja kama wanaenda kucheza na mpinzani ambaye wanaamini wao ni wa pili kiwanjani. Unategemea timu itakuwa inacheza nyuma ya mpira, kwa maana ya kucheza kwenye ile low block, wakiwa wanazuia kuepusha ile athari kubwa ambayo inaweza ikatokea kwenye haya mashindano. Ndio maana tumeshuhudia mpaka sasa hivi timu nyingi hazifungani goli za kutosha, ni goli moja magoli mawili ndo range ambayo inaonekana sasa hivi kuwa kama uniformity kwenye haya mashindano, kwa sababu timu nyingi zinakuja zikiwa more defensive kuliko kwenda kuataki.
UFM.
Kutoka